Karibuni katika makala hii ya kiintelijensia inayofanya tathmini ya hotuba iliyotolewa na Mama Samia Suluhu jana baada ya kuwaapisha viongozi mbalimbali aliyowateua mwishoni mwa wiki iliyopita. Hotuba hiyo imepokelewa na watu wengi kwa mtizamo chanya, na japo kuna baadhi ya watu ambao hawakupendezwa aidha kutokana na hotuba hiyo au kutokana na watu walivyoipokea, ni muhimu kutambua kwamba kilicho kikubwa kabisa kilichowafanya watu wengi kuwa na furaha ni ukweli kwamba binadamu katika asili yake akipokea taarifa nzuri anatarajiwa kuwa na furaha. Ni muhimu kuelewa Tanzania imetoka wapi, kwamba kwa takriban miaka 5 au shehe chini ya utawala wa Rais marehemu John Magufuli, Tanzania ilikuwa ni sehemu isiyokuwa na matumaini. Ni sehemu ambayo hotuba za Rais Magufuli zililenga kuwakera watu, zililenga kuwaudhi watu, zililenga kuwadhalilisha watu, na nyingine zilikuwa zina matusi ya waziwazi. Mimi nisingependa kurudia, wengi wenu mlizisikia na mnakumbuka. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida tu, anapotokea kiongozi mbadala kufanya kinyume na yaliyofanywa na mtangulizi wake, yatarajiwa binadamu mwenye akili timamu atapatwa na furaha. Furaha ni hisia. Sasa ni muhimu kutofautisha kati ya furaha na matarajio. Japo matarajio pia ni hisia, lakini matarajio yanahusiana zaidi na haki na wajibu, aidha kwa upande wa raia au kwa upande wa kiongozi. Haya ni masuala mawili tofauti. Na kuwa na matarajio hakumaanishi mtu asiwe na furaha. Hivi ni vitu viwili tofauti. Nitoe mfano hai. Wahitimu wetu wa vyuo vikuu wengi wanapomaliza masomo yao kunakuwa na siku ya mahafali ambayo huambatana na sherehe kubwa, kujipongeza kwa kazi ngumu walioifanya, lakini wengine pia husherekea kufaulu masomo yao. Sijawahi kusikia mtu akilaumu kuhusu watu wanaojipongeza kwa kuhitimu, licha ya ukweli kwamba kuhitimu hakumaanishi kuwa kuna kazi. Tunafahamu kwamba wahitimu wengi hawana kazi muda huu, lakini hiyo haiondoi maana ya kufurahia kuhitimu masomo yao au kufaulu masomo yao. Kwa hiyo katika mazingira hayo hayo, kwa mantiki hayo hayo, japo ni kweli kwamba hatujui sana kuhusu huko mbele kutakuwaje, kuna wenye matarajio kwamba Mama Samia atafanya haya anayoahidi, lakini pia kuna wenzetu ambao wana haki na stahili ya kuwa na shaka kwamba Mama Samia huenda haya anayofanya ni maneno tu na asitekeleze huko mbeleni. Lakini la muhimu ni kwamba hizi hofu hazipaswi kuondoa furaha ya hao wanaoguswa na kinachotokea. Ni kweli hoja zinazotolewa kwamba mwaka 2015 kulikuwa na furaha kama hizi kutokana na hotuba nzuri za marehemu Magufuli wakati anaingia madarakani, lakini haikuwa kosa kuwa na furaha na si kosa kuguswa na hotuba nzuri, hasa ikizingatiwa kwamba kwa miaka 5 iliyopita hotuba nyingi zilikuwa ni za kukera. Kwa hiyo ni muhimu kutofautisha hivi vitu viwili, kwamba endapo Mama Samia atatekeleza au hatatekeleza, katika mazingira ya kawaida sio rahisi kufahamu. Labda mtu aweze kuingia moyoni mwake na kufahamu. Lakini pia si vibaya kuwa na matumaini kwamba atatekeleza, lakini hayo ya matarajio na endapo atatekeleza au la hayazuii watu kufurahishwa na yanayotokea muda huu. Kwa hiyo huo ndo msingi hasa wa kwa nini baadhi ya watu, asilimia kubwa ya watu walikuwa na furaha jana kutokana na hotuba hiyo, na walikuwa na sababu za msingi za kufurahishwa na hotuba hiyo. Tukiweka kando furaha iliyowapata wananchi wengi kutokana na hotuba hiyo, licha ya ukweli kwamba kuna baadhi ambao hawakuvutiwa, moja ya vitu alivyoviongelea, vitu vingi ameviongelea katika hotuba hiyo, lakini mimi nitagusia vichache tu ambavyo kwangu unaona ni vilikuwa vya muhimu zaidi. Kimoja, alizungumzia swala la Mererani. Mnakumbuka siku chache zilizopita kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter niliandika kuhusiana na swala hili la Mererani kwamba kulikuwa na hujuma mbalimbali zinazofanyika huko, kadhalika kulikuwa na ufisadi unaohusisha nchi moja jirani. Kadhalika nilimtaja waziri wa madini kuwa anahusika na pia Rais marehemu Magufuli alikuwa na mchango wake katika huo ufisadi wa madini huko Mererani. Bahati nzuri Mama Samia ameliongelea hili, na kwa kweli hii ni habari ya matumaini, kwa sababu moja ya sifa za kiongozi ni usikivu. Kwa hiyo Mama Samia ameonyesha kwamba ni msikivu na anasikiliza. Sasa naomba nitanabaishe, nimepata pongezi nyingi sana jana kwamba unajua jasusi uliongelea kuhusu hili swala Mererani. Japo nazipokea pongezi hizo na nawashukuru mliotoa pongezi, lakini anayestahili pongezi ni Mama Samia kwa usikivu wake. Sisi wengine, sisi kama raia, sisi kama Watanzania, kuwa huku ughaibuni hakututoi uraia wetu kwa sababu tumezaliwa Tanzania. Sisi kama Watanzania, sisi kama wazalendo tuna wajibu wa kumsupport kiongozi wetu na pia tuna wajibu wa kumshauri. Kwa hiyo anapofuata ushauri, tunaustahili pongezi, hasa sio sisi tunaushauri kwa sababu ni wajibu wetu, lakini tunaweza kumpongeza kiongozi wetu kwa kusikiliza ushauri, na kubwa zaidi kama atautekeleza, kwa sababu kuongea ni kitu kimoja na kutekeleza ni kitu kingine, na ni matumaini yetu kwamba atatekeleza. Lakini inatia moyo, naamini kwamba watu wengi, Watanzania wengi, na kwa mfano tu nimepokea message kadhaa za watu ambao wanaongelea kuhusu kwa mfano masuala ya kodi, au wengine wanaongea vilio vyao, wengine wanatoa vilio vyao, wengine wanatoa ushauri na vitu kama hivyo ambavyo mie nafanya wajibu wa kuviwasilisha kama zilivyo, not taking advantage kwamba labda ninasikilizwa. Hilo sio la muhimu. Cha muhimu ni kwamba sote kama Watanzania tuna wajibu wa kumuunga mkono kiongozi wetu, na tuna wajibu pia wa kumshauri pale inapobidi, kumpongeza panapostahili, na atakapokosea tunapaswa pia kumkosoa. Kwa hiyo hilo la madini kwa kweli binafsi limenipa moyo sana, na kwa sababu ni eneo ambalo sio tu linahusiana na uhujumu wa uchumi, lakini pia ni swala ambalo linahusiana na usalama wa taifa. Nitaeleza kwa kirefu katika makala zijazo kuhusu namna gani swala hili katika kipindi cha siku za mwisho za uhai wa Rais Magufuli lilikaribia kusababisha machafuko, kusababisha vita kati ya Tanzania na nchi moja jirani kutokana na maslahi ya nchi hiyo kuingiliwa. Sasa whether hayo yamepita kwa maana kwamba nchi hiyo imeamua kukaa kimya, nadhani ni mambo ambayo tutakuja kuyaongelea huko mbele ya safari. Kwa sasa tunamshukuru na kumpongeza Rais Samia kwa kugusia swala hilo, na sio tu kugusia, lakini ametoa maelekezo kuhusu nini kifanyike kuhusiana na eneo hilo ambalo ni muhimu kwa maslahi na ustawi wa Tanzania yetu. Jambo jingine ambalo limegusa hisia za wengi, na binafsi mimi ni mhanga wa hili, ni swala la uhuru wa vyombo vya habari. Mama Samia ametoa maelekezo kwamba vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe, na kusisitiza tu kwamba vikumbushwe kutekeleza, kufuata kanuni na sheria. Hizi ni habari njema. Hii ni habari njema sana, kwa sababu sote tunafahamu kwamba moja ya vipaumbele vikubwa vya Magufuli baada ya kuingia madarakani, marehemu Magufuli, ilikuwa ni kubinya uhuru wa habari. Lakini sasa tunafahamu kwa nini alifanya hivyo, kwa sababu kwa kuminya uhuru wa habari, mengi yaliyojiri katika kipindi cha utawala wake yalikuwa hayafahamiki. Na sasa tunapata mwangaza wa kufahamu, kwa mfano swala kama la shirika la ndege ATC ambalo tuliambiwa linatengeneza faida, baadaye tumekuja kuambiwa mwaka jana tu limetengeneza hasara ya shilingi bilioni 60. Kadhalika kwa miaka yote mitano iliyopita shirika hili lilikuwa lina tengeneza hasara. Kwa hiyo huu ulikuwa ni ufanisi wa Magufuli katika kuzuia habari zisiwafikie wananchi. Lakini kuna upeo mkubwa zaidi katika swala hili. Kwa kuminya uhuru wa habari, marehemu Magufuli alipelekea kuzaliwa kwa vyombo vya habari visivyo rasmi. Na vyombo hivi vya habari visivyo rasmi ni pamoja na watu waliojipa jukumu la kuwa watoa taarifa mbalimbali kuhusiana na serikali. Mambo ya ubuyu, matango pori yalishamiri kutokana na kwamba taarifa sahihi hazikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa fursa kwa watu, mtu anaweza kukurupuka akasema fulani kafa, fulani kafanya hiki, alimradi tu anajisikia kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba uhuru huu wa habari sio tu utawapatia Watanzania haki yao ya kuhabarishwa, kwa sababu uhuru wa habari ni swala la kikatiba, ni haki ya kikatiba. Watanzania wana haki ya kupata habari na taarifa sahihi, lakini pia itasaidia kuondoka kwa hizi media zisizo rasmi, hivi watu waliojipa majukumu ya kuwa kama wasemaji, watu wa taarifa wa Tanzania kuhusu masuala mbalimbali. Tunashukuru kwa baadhi yaliyokuwa yakiongelewa, lakini pia kuna upande wa pili, kuna watu wameuawa wakati wako hai, kwa kuambiwa labda pengine mtu fulani amekufa wakati mtu hayupo. Chombo cha habari chenye kufahamu wajibu wake kinatambua kwamba huu si ubinadamu. Ni vizuri kujitosheleza kwamba kabla ya kutoa taarifa, na si tu kukimbilia kupata likes na retweets na umaarufu, kwa sababu hasa tunapoongelea kuhusu maisha ya watu. Juzi hapa kulikuwa na taarifa kuhusu Lowassa, Edward Lowassa kwamba amekufa, amefariki, wakati si kweli yupo hai. Kuna taarifa za yule mlinzi wa Magufuli kwamba amekufa wakati yuko hai. Ni rahisi kusahau haya yametokea, lakini hawa ni wanadamu wenzetu. Kwa hiyo sidhani kama chombo cha habari makini kingeweza kufanya, lakini hatuwezi kulaumu sana kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa vimefungwa mdomo. Kwa hiyo kukaibuka hizi media zisizo rasmi. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba amri hii ya Mama Samia itasaidia pia sio tu kuwapatia Watanzania haki yao ya habari, lakini pia itaondoa hili janga lililokuwa linajitokeza la watu kukurupuka kwa wasemaji au vyombo vya habari na wakati mwingine kudhalilisha, kutukana na kufanya vitu vingine visivyofaa. Hata hivyo, furaha ya Watanzania imeingia nyongo baada ya Dr. Abbas Hassan, huyu katibu mkuu wa idara ya habari, kuibuka na mtazamo wake, tafsiri yake kuhusiana na kilichoongewa na Mama Samia. Mama Samia alikuwa yuko straightforward katika kauli yake kwamba vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe na kukumbushwa kuzingatia sheria. Dr. Abbas kwa mtizamo wake au kwa kiburi chake pengine ametafsiri kwamba vinavyotakiwa kufunguliwa ni television tu, ni vituo vya television, lakini sio magazeti. Na watu wengi wamekwenda mbali na kusema kwamba hiki ni kiburi, lakini pia kinawezekana kwamba ni dharau kwa mamlaka ya Rais Mama Samia, na pengine kwa sababu rais ni mwanamke, basi kuna watu kutokana na mfumo dume wanamuona kuwa tunaweza tukamchezea. Kwa hiyo ni matarajio kwa Mama Samia atachukua hatua kali dhidi ya utovu huu wa nidhamu uliofanywa na Dr. Abbas, na yeyote atakayekabidhiwa jukumu hilo atatekeleza pasipo kutaka kutoa tafsiri yake. Hii ni habari njema, na wasijitokeze watu. Kuna watu ambao wanataka mfumo uliopita uendelee, mfumo dhidi ya uhuru wa habari kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo ni matumaini kwamba Mama Samia atalifanyia kazi na kuchukua hatua kali dhidi ya utovu wa nidhamu uliofanywa na Dr. Abbas. Jingine la kutia matumaini sana ni kuhusu swala la corona. Mimi binafsi nimekuwa nikionyeshwa kutopendezwa na mwenendo wa Mama Samia kuhusiana na swala la corona, lakini na hasa kuhusiana na kutokuvaa barakoa. Japo bado hajavaa barakoa, lakini angalau ameongea vitu kadhaa ambavyo vinatia matumaini na ambavyo vinamtofautisha kabisa na mtangulizi wake kuhusiana na janga hilo la corona. Amesema kwamba Tanzania sio kisiwa. Kadhalika amegusia kwamba ana dhamira ya kuunda tume itakayofuatilia na kuangalia nini ambacho kinatakiwa kufanywa, na habari hii imepokewa kwa mtizamo chanya sana kimataifa. Vyombo vya habari mbalimbali vya kimataifa vimempongeza, vimeonyesha kwamba hii ni hatua sahihi ya katika mwelekeo sahihi kuhusiana na janga la corona, kwa sababu hadi muda huu tunaongea janga hili lipo, linaendelea kugharimu uhai wa watu, na ni matumaini kwamba huu ni mwanzo tu wa hatua mbalimbali zitakazochukuliwa katika kukabiliana na janga hili, ikiwa pamoja na hatua kama hizo za uvaaji wa barakoa na pengine social distancing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni hatua inayostahili kupongezwa kwa sababu ni katika hatua katika mwelekeo sahihi na inatupa faraja, japo ndiyo kuna suala la barakoa hapo bado kidogo, lakini wakati mwingine huwezi kupata vitu vyote kwa wakati mmoja, na pengine kutokana na kasumba wanadamu kwa asili yao inaweza kuchukua siku mbili tatu kabla ya kufanya kitu kilichokuwa sahihi. Lakini pongezi kwa Mama Samia kutokana na kauli hiyo aliyoitoa jana na maagizo aliyotoa, inaleta matumaini makubwa kwa sisi ambao tunaguswa na janga hilo la corona. Nimalizie na upande wa pili wa pongezi hizi za wananchi kwa Mama Samia kutokana na hotuba ya jana. Na upande huu wa pili kunajumuisha makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni la wanaharakati, kundi la pili ni baadhi ya wanasiasa wa upinzani, na kundi la tatu ni mataga. Mataga ni wale watu ambao walikuwa wakimfanyia kazi Rais Magufuli. Nianze na kundi la tatu. Mimi jana nimefanya utafiti kidogo huko kwenye mtandao wa kijamii wa Jamii Forum na nimegundua kuna mabandiko kadhaa tu ambayo sio tu yanamkosoa Mama Samia, lakini nadhani ni zaidi ya kumkosoa. Na katika kufuatilia hizo akaunti nikabaini kwamba nyingi ni zile ambazo awali zilikuwa zikimpongeza Rais marehemu Magufuli. Lakini hili si gumu kulielewa kwa sababu baadhi ya hawa watu kula yao na kuishi kwao kulikuwa kunategemea kumwaga sifa huko mtandaoni. Wengi hawajui mustakabali wao ukoje. Hata kama wana haki ya kukosoa, lakini mambo yanayofanyika kwa maslahi binafsi yanastahili kukemewa. Kwa hiyo hili ni moja ambalo nimelinotice jana. Hawa ni waganga njaa ambao wana wasiwasi kuhusu mustakabali wao, na wengine walikuwa wameaminishwa kwamba hakuna mtu mwingine zaidi ya Magufuli anayeweza kuongoza Tanzania. Alikuwa kama Mungu mtu. Kwa hiyo kumuona mtu mwingine Mama Samia anaanza kufanya vizuri, kwa kweli hili linakuwa tatizo. Na nitanabaishe mapema kwamba moja ya changamoto za utawala wa Mama Samia ambazo nitazieleza katika makala ya uchambuzi wa kiintelijensia again wa kuhusu mustakabali wa Mama Samia katika urais wake na Tanzania yetu ni kutoka ndani ya chama chake. Sitarajii yeye kukumbana na upinzani wa kutosha kutoka nje ya CCM. Wengi wa wapinzani wake wako ndani ya CCM, hususan hawa Chato Gang, watu walikuwa wanufaika wa utawala wa Magufuli. Kwa hiyo kundi moja. Pia jana niliona tweet moja imeandikwa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Mimi ni mtu ninayemheshimu na najua ni mzalendo wa dhati na najua amepigania vya kutosha maslahi ya Watanzania. Katika tweet yake alikuwa anasema, anazungumzia kuhusu vigelegele, kwa pengine vigelegele hivi ni mapema kwa sababu Kikwete alipoingia madarakani pia watu walipiga vigelegele, lakini akaja kabadilika, mambo ya ufisadi. Magufuli naye alipoingia madarakani watu walipiga vigelegele, lakini baadaye akabadilika. Labda mimi swali langu kwa Mheshimiwa Lissu ni liko katika maeneo mawili. Labda eneo moja tuseme la mfano, eneo lenye la mfano. Mtu anapofunga ndoa, yawezekana kabisa mwenza wake iwe mume au mke akachepuka na pengine ndoa ikavunjika. Je, hiyo inamaanisha kwamba siku ya ndoa mtu awe na kinyongo kwa sababu huko mbele kuna uwezekano wa ndoa hiyo kuvunjika? Lakini pia tunafahamu katika ndoa inawezekana kabisa mwenza asipate mtoto. Zipo ndoa kadhaa ambazo hakuna mtoto, aidha kutokana na matatizo ya mume au matatizo ya mke. Je, hiyo nayo inahalalisha kwamba siku ya ndoa watu wasiwe na furaha au kusifanyike hata hiyo ndoa kwa sababu inawezekana huko mbele tusipate mtoto? Lakini pia tunafahamu katika ndoa mwenza anaweza kaondoka kwa bahati mbaya akaitwa na Mungu, si kama binadamu wote hufa. Je, kwa kuhofia kifo basi siku ya ndoa watu wana uchungu? Nadhani haya ni maswali ya msingi ya kujiuliza, kwa sababu kinachofanyika kwa Watanzania muda huu ni kama hicho siku ya harusi. Wanafurahi kinachojiri sasa hivi. Kuwa na hofu kuhusu kesho, kesho kutwa, japo ni busara, lakini si busara sana kuwa na shaka kubwa ya kesho ambayo hauijui, lakini sio tu kuwa na shaka, huna la kufanya. Kwa sababu naweza tena nikatoa mfano mwingine. Kuna filamu moja ya kijasusi inaitwa Bridges of Spies. Hii filamu inamhusu jasusi mmoja wa Russia alikamatwa Marekani. Sasa mwanasheria wake mara kadhaa alikuwa anamuuliza, mbona huonekani kuwa na shaka? Maana jamaa alikuwa haonekana hana hofu na hiyo kesi. Na jibu lake siku zote, mara zote huyo jasusi ilikuwa, je, itasaidia? Sasa na sisi tunaweza tukaulizana, hizi hofu zilizokuwepo dhidi ya Mama Samia, je, zitasaidia? Sasa zinaweza kusaidia endapo zitaambatana na ushauri. Kama Mheshimiwa Lissu anasema kwamba sijui ni mapema kufanya vigelegele sijui na nini, je, ushauri wake ni nini sasa? Badala ya hivyo vigelegele nini kifanyike? Sawa, pengine kuna mchakato wa katiba, chama chake kinafanya nini kuhusiana na mchakato wa katiba? Kwa hiyo kama wao hawajajiandaa, pengine sio muafaka sana kuanza kuwalaumu watu wanaosherekea. Lakini pia mimi moja ya vitu ambavyo vinanikwamisha kufanya uchambuzi kuhusu mustakabali wa Mama Samia, sina data za kutosha. Baada ya kupata data za kutosha, kama hivyo ameanza kuunda serikali yake, akapata makamu wa rais, amefanya marekebisho baraza la mawaziri, amepata makatibu wakuu, nazidi kupata vitu ambavyo vitanisaidia kutengeneza hiyo picture ya nini kitakachojiri huko mbele. Kwa sababu sisi majasusi tunaweza kubashiri vitu vijavyo pale tu tunapokuwa na data za kutosha, na hao wanataka kukosoa nao inabidi wapate data za kutosha kabla ya kuanza huo ukosoaji wao. Wana haki ya kuwa na hofu, lakini hofu hiyo itakuwa na maana tu endapo watatoa maelekezo mbadala kwamba jamani, licha ya hili basi lifanyike hili. Jana nimeona kuna mtu mmoja alikuwa analalamika kwamba oh, inabidi sijui serikali Mama Samia aruhusu uhuru wa vyama vya siasa.
Uhuru gani wa vyama vya siasa wakati ACT Wazalendo wameshiriki uchaguzi huko Zanzibar na kushinda, na sasa hivi wanagombea jimbo la Muhambwe na mgombea wao aliwekewa pingamizi na mtu wa CCM, lakini pingamizi limepigwa chini. Kwa hiyo ruhusa gani inayosubiriwa? Kwa sababu kuna shaka na hofu endapo vyama vya upinzani, hususan ndugu zangu wa Chadema, Mama Samia akitekeleza yale yote, kuna uwezekano wa hivi vyama kuwa irrelevant. Umuhimu wa vyama unaweza ukaondoka unless waje na mkakati wa maana kuonyesha kwamba licha ya kwamba serikali ya Rais Samia inafanya vizuri, lakini sisi pia tupo tunafanya vizuri. Hilo moja. Lakini pia ikumbukwe kwamba utawala wa kidikteta huwa unasaidia pia kuficha mapungufu ya wapinzani. Kwa mfano, utawala wa Magufuli ulisaidia kuficha baadhi ya mapungufu ya vyama vya upinzani. Sasa vyama hivi viko kwenye spotlight, watu wanaviangalia, watu wanasubiri. Kwa hiyo wakina Tundu Lissu wana haki ya kusema na kukosoa, lakini pia watu watakuja kuwauliza, kwa sababu pia kuna mitihani kwamba okay, Magufuli ilikuwa rahisi kumkosoa Magufuli kutokana na mapungufu. Je, Mama Samia anapofanya vizuri, maana unaweza kujikuta mtu wa kupongeza kila wakati, useme wewe mpinzani au CCM. Kwa hiyo hii ni changamoto kwao na nadhani wanaweza kuifanyia kazi. Na kundi la mwisho ni hili la wanaharakati. Niseme tu kwamba baadhi ya harakati zinaambatana na fedha. Kwa hiyo Mama Samia akifanya vizuri, hizo fedha zitakauka. Simaanishi kwamba ni kosa kufanya harakati, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikishiriki katika hizo harakati. Lakini wakati mwingine unaweza kujiuliza, hivi kama hawa wanaharakati wote lengo lao ni moja, kwa nini hawaungani mkono? Lakini kwa nini wengine wanatukana? Kwa nini wengine wanahujumiana kama hakuna fedha? Fedha ipo katika swala la wanaharakati. Na Mama Samia akifanikiwa, baadhi ya watu njia zao za kwenda msalani zitaota nyasi. Kwa hiyo usitarajie hawa watu wakamuunga mkono. Watakuwa na wasiwasi, watakuwa na shaka ambayo ni haki yao kuwa na shaka, lakini wasitake hiyo shaka yao imtapakae kila mtu. Waacheni watu wanaokuwa na matumaini wana matumaini, kama ni matumaini hewa ni yao. Sasa kwa nini mtu akasirishwe na fulani kuwa na matumaini katika kitu ambacho kinamhusu maisha yake? Kwa hiyo ni muhimu kuelewa wapi tunapokwenda. Hata hivyo, kubwa zaidi ni sisi kama Watanzania kushirikiana na Mama Samia kuhakikisha Tanzania tunayoistahili, Tanzania tunayoitaka inatimia. Yeye anahitaji msaada wetu. Ni haki yetu kumkosoa pale anapokosea, lakini pia ni haki yetu kumpongeza pale anapofanya vizuri. Na tusiwashangae wenzetu wenye furaha kwa sababu wametoka kwenye kilio. Huu ni wakati wa furaha kutokana na mahaya yanayofanywa na Mama Samia. Basi mimi niishie hapa, samahani uchambuzi umekuwa mrefu. Tutakutana katika makala nyingine. Asanteni na kwaheri.